Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika jumla ya sifa aliyowasifu nazo waumini ni kuwa waacha usingizi wakasimama usiku kwa ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza katika Qur'ani akisema, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, wakati wa usiku usingizi wao wa kufumba ni mdogo mno. Yaani ule usingizi wa kulala kufumba tu macho, sio kulala deep usingizi, la hasha wakal. Ule usingizi wa kufumba wenyewe ulikuwa ni mchache. Ndivyo walivyokuwa waumini. Na kwa nini wawe namna hiyo? Kwa sababu wajua wazi kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliwaelezea kuwa katika nyakati kama hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteremka katika samai dunia, akatangaza, je, kuna mtu anayetaka kusamehewa nimsamehe makosa yake? Je, kuna mtu ana haja nimkidhie haja zake? Je, kuna mtu ana kadha kadha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akizungumza na waja wake wakati kama ule. Sasa yule ambaye moyo wake uko macho huamka wakati kama ule, akaatilia mbali usingizi, akatawadha, akaelekea kibla, akasali, na huku akinyenyekea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akinong'ona, akizungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika jumla ya mambo manne ambayo alizungumza kuwa yatamsababishia mtu kuweza kuingia peponi pasi na hisabu, kuingia peponi kwa amani, alisema waqumu billaili wannasu niyam tadkhuluna aljannata bisalam, na musimame usiku kwa ibada mutaingia peponi kwa amani. Musimame usiku kwa ibada hali ya kuwa watu wamelala, bimaana uache ile starehe ya usingizi, ule utamu wa usingizi, ule usingizi raha yake uepukile mbali, katilia mbali usingizi. Umelala masaa ya kutosha, amka, mpatie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moyo wako na umlilie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na utaona faraj ya karibu kabla ya kuondoka hapa duniani katika mambo yako yote. Na mbali na hayo, siku ya Kiyama Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akwambia wewe utakuwa ni katika jumla ya watakaoingia peponi kwa amani. Waqumu billaili wannasu niyam, na musimame usiku na hali ya kuwa watu wamelala, tadkhuluna aljannata bisalam, mutaingia peponi kwa amani. Mwenyezi Mungu atujalie katika jumla ya watu kama hao, atuafikie kuweza kuwa na qiyamul layl, atuwezeshe kuweza kuuacha usingizi, na atuafikie kuyafanya ya kheri katika nyakati kama hizo na katika nyakati nyingine na katika umri wetu uliobakia, kama alivyowafikia waja wake wema waliotutangulia. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi, rabbi wafiqna lilkhairi wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum.